Ndugu zangu wapendwa, tumsifu Yesu Kristo. Leo tunaposherehekea sherehe ya Kristo Mfalme, tunapoadhimisha Dominika ya mwisho wa mwaka wa kanisa, kama alivyosema katika utangulizi, maandiko matakatifu yanaeleza habari ya Yesu ambaye ni mfalme, lakini aliyetundikwa msalabani, na kwa kutundikwa huko msalabani watu walikosa matumaini. Lakini matumaini hayo yalipotea kwa sababu wao walitegemea kwamba anachukua nafasi ya Daudi aliyekuwa mfalme ambaye walimpenda sana. Na katika somo la kwanza tumesikia habari hiyo ya Daudi kupakwa mafuta ili kuwa mfalme, na hilo lilifanyika baada ya ombi la wazee, hasa wale waliotoka dola ya kaskazini, na hivyo walitaka awe mfalme sio wa kabila moja tu, bali kwa taifa lote la Israeli, kwa ajili ya makabila yote ya taifa la Israeli. Hivyo tunajua baadaye walipompaka mafuta, yeye aliweza kuunganisha taifa hilo la Israeli chini yake kama wamoja, na baadaye nafasi yake ilichukuliwa na Sulemani na wafalme wengine wakafuata baada yake. Lakini baadaye kulianza kutokea misukosuko, hasa makabila mengine yalianza kujitenga, na ndio wakati wa Yesu hayo makabila mengine yakawa yamejitenga, hawakuwa katika umoja kama ambavyo waliwaunganisha Mfalme Daudi. Na hivyo matazamio yao yalikuwa kuwa na mfalme anayefanana na Daudi ambaye atawaunganisha watu wa taifa hilo la Israeli. Na hivyo katika matazamio hayo ndipo ambapo Yesu alipoanza kuzungumziwa kama mfalme, wakadhani kwamba sasa yeye ndiye atakayetimiza ndoto yao. Lakini tunajua kwamba baadaye hawakumpokea Yesu kama mfalme wao kwa sababu aliyoyafanya na aliyotendewa hayakuendana na matazamio yao. Na hivyo hawakumpokea kwa sababu gani? Tutapata majibu yake katika somo la Injili. Lakini tukitazama somo la pili, waraka wa Mtume Paulo kwa Wakolosai, ni waraka ambao Paulo aliuandika akiwa gerezani Roma, na hivyo alipoletewa habari hasa tabia ya watu kama Wakolosai, kwamba walikuwa wakidhani kwamba kulikuwa na nguvu kule mbinguni ambazo zinatawala au zinazidi nguvu ya Kristo. Na hivyo Paulo anawaandikia waraka huo akijibu changamoto hiyo. Na hivyo jambo la kwanza analozungumzia katika waraka huo ni swala la ukuu wa Yesu, kwamba yeye sio tu yu juu ya wanadamu wote, lakini juu ya viumbe vyote. Hivyo kila lililoumbwa hapa duniani liko chini yake. Lakini jambo la pili anataka kuwaeleza, na kwa sababu walikuwa nadhani kwamba kuna mamlaka zilizo juu yake, na hivyo anajibu hivyo kwamba hivyo vyote viko chini yake, na yeye ndiye mzaliwa wa kwanza na mamlaka zote ziko chini yake. Na hivyo jambo ambalo tunapaswa kujiuliza katika maisha yetu, ambalo pengine sisi tunaweza kufanana na hawa Kolosai, kwamba tunaweza kudhani bado kuna nguvu ambazo zinashinda nguvu ya Yesu. Bado tunadhani kuna nguvu ambazo zinatawala ulimwengu huu ambazo zinazidi nguvu ya Yesu. Na hivyo wakati mwingine tuna hofu sana na mambo hayo, hasa nguvu za giza ambazo tunadhani kwamba zinazidi nguvu ya Yesu. Lakini sio hilo tu, kwamba wakati mwingine pengine tunategemea nguvu hizo kwamba zitusaidie katika maisha yetu badala ya kutegemea nguvu ya Yesu. Na hivyo Paulo anatupatia jibu ili kwamba daima tunapokuwa na hofu kuhusu nguvu hizo tujue kwamba hakuna nguvu ambayo iko juu ya nguvu ya Yesu. Katika Injili, Yesu alipokuwa akihukumiwa kifo chake cha msalabani, chini ya msalaba wake au wakati anasulubiwa, Walikuwa wamesimama watu wengi, kulikuwa na makundi mengi. Lakini kundi la kwanza lilikuwa la watu ambao walikuwa wanashangaa na kwamba hawaelewi kilichokuwa kinatokea, na wanajiuliza kwamba kwa nini Yesu hakukataa kifo cha msalaba? Kwa nini Yesu hakuwazidi wale waliokuwa wanamsulubisha msalabani? Hivyo pengine wao walidhani sasa kwamba huyu siye yule tuliyemtazamia, si yule ambaye kwao angekuja kuwa mfalme mwenye nguvu, mfalme ambaye angechukua nafasi ya mfalme Daudi. Lakini tunachojiuliza kwamba kuna mambo mengine katika maisha yetu yanapotokea, pengine tunadhani kwamba katika hayo yanayotokea nguvu ya Mungu haipo au Mungu hayupo, na kwamba tunajiuliza kwamba kwa nini Mungu anaruhusu hayo yatokee. Na tunapojiuliza hayo, pengine tunakata tamaa kwamba kama hayo ndiyo yanayotokea, basi Mungu ana nafasi katika maisha yetu. Kundi lingine lilikuwa la viongozi au waliitwa wakuu au watawala, na hao ndio hasa waliohusika na kifo cha Yesu, kwa sababu ndio waliotengeneza mashtaka na wakahakikisha kwamba Yesu anasulubiwa msalabani. Walitakiwa kumtambua Yesu kama mfalme wao, kama walivyoomba wazee wale walivyoenda kumwomba Daudi kule Hebroni, lakini wao ndio waliomsulubisha Yesu. Na hivi Yesu aliwaruhusu wafanye walichotaka, na hilo ndilo ambalo pengine na sisi tunajiuliza, kwa nini Yesu aliruhusu asulubiwe msalabani? Lakini tunajua kwamba angeshuka kutoka msalabani, maana yake mpango wake wa wokovu, mpango ambao Mungu alitaka utimie kwa njia hiyo, usingetimia. Na hivyo hakusulubiwa msalabani kwa sababu hana nguvu, ni kwa sababu yeye anatimiza mpango wa wokovu wetu kwa kufa kwake msalabani. Kundi lingine lilikuwa la askari waliokuwa na mdhihaki Yesu kama walivyokuwa wakuu, lakini wao kwa mujibu wa kazi yao ni watu ambao waliajiriwa, na hivyo walikuwa watu ambao walitegemea mamlaka na maongozi au amri kutoka kwa viongozi wao, hata kama amri zingine hazikuwa halali. Na lakini hatia yao ni kutii kile ambacho wao kwa dhamiri zao walipaswa kutambua kwamba si halali kutenda. Lakini katika maisha yetu vile vile kuna wakati pengine tunaingia katika hatia kwa sababu tunakosa ujasiri wa kutokutii mamlaka, kwamba pale ambapo tunaamriwa kutenda jambo ambalo kwa dhamiri zetu tunajua kwamba si halali kulitenda, lakini tunalitenda kwa sababu tunaamrishwa, tunaagizwa na wenye mamlaka. Na hivyo kwa upande mwingine, askari hao pengine kwa maslahi yao waliona kwamba wangeacha kutii amri ya viongozi wao wangekosa kazi, na hivyo kwa sababu walitegemea kazi, walitegemea kwamba wapate kipato kutokana na kazi hiyo waliyofanya, pengine hofu yao kubwa ilikuwa vile vile kukosa kazi, na hivyo wakatii hayo. Kundi lingine ambalo tunapaswa kulitazama kwa namna ya pekee ni wale waliosulubiwa pamoja na Yesu pale msalabani. Tuliona kwamba mmoja aliokolewa kwa sababu alitambua ukuu wa Yesu na mamlaka ya Yesu, pamoja na kwamba amesulubiwa pamoja nao. Na hivyo ombi kwake likawa kwamba na yeye aweze kupokelewa katika ufalme. Na Yesu akamwahidia hilo na akaokolewa, na Yesu aliahidi wokovu huo. Na hivyo kwa namna nyingine, huyo ni yule aliyepata wokovu katika dakika za mwisho, lakini kwa tendo moja tu la kukiri ukuu wa Yesu, ufalme wa Yesu katika maisha yake. Lakini mwingine ambao mfano wake hatupaswi kuiga ni yule ambaye alimdhihaki Yesu kwamba jiokoe, jiokoe na sisi. Na hivyo Yeye alikuwa akimdhihaki kwamba kama wewe ulikuwa ukiwaokoa watu, ulikuwa ukiwasaidia watu, na sasa unaonekana nguvu yako imeshindwa, basi anamdhihaki kwamba kama wewe ndiye Kristo, kama wewe unaweza, basi jiokoe wewe na utuokoe na sisi. Ndugu zangu, katika maisha yetu naomba tutafakari yafuatayo, hasa tunaposherehekea sherehe hii ya Kristo Mfalme. Jambo la kwanza ni kwamba tujitazame jinsi gani sisi tunajitoa kwa Yesu anayetawala, Kristo ambaye ni mfalme wetu, Kristo ambaye amesulubiwa msalabani. Na hivyo sisi tunapaswa kuendelea kumtazama yeye na kutambua mamlaka yake na nguvu yake. Pamoja na tendo hilo la kufa msalabani, bado tunapaswa kuamini nguvu yake na utawala wake. Lakini jambo la pili, tuendelee kuruhusu Yesu atawale maisha yetu. Tumtambue kama mfalme na sisi tujitoe kwake kwa ajili ya kutawaliwa naye. Tunapaswa kumruhusu kwa sababu yeye hatatumia nguvu kutulazimisha sisi tuingie katika utawala wake, bali kwa hiari yetu aweze kutawala maisha yetu. Jambo la tatu, tuige mfano wa unyenyekevu wake, na hasa yeye aliyejitoa kwa ajili ya wanadamu, yeye aliyekubali kuteseka, yeye aliyekubali kudhihakiwa na kudhalilishwa, lakini anabaki kutimiza lengo la Mungu la wokovu wa wanadamu. Na unyenyekevu wake huo ni kwamba hakuwahi kujibu kwa hasira yote ambayo alikuwa akitendewa, pamoja na kwamba hakuna lolote ambalo alitendewa kwa haki. Na hivyo Yesu alituonyesha kwamba sisi tunapaswa kuwa wanyenyekevu katika maisha yetu, ili kwamba yale yote yanayotokea katika maisha yetu tuweze kuyapokea bila kutumia hasira, bila kutumia nguvu, tukiwa wanyenyekevu kama yeye mwenyewe alivyotufundisha. Ndugu zangu, tuwe tayari vile vile kuwatumikia wengine, kujitoa kwa ajili ya wengine. Huo ndio unyenyekevu, kwamba yeye aliye mfalme, yeye aliye mkuu aliweza kuwatumikia watu wengine, na hivyo sisi tuweze kuwa wanyenyekevu katika kuwatumikia wengine, hasa wengine ambao tunadhani ni wadogo kwetu. Tumwombe Yesu aendelee kutawala maisha yetu, tuendelee kumruhusu Yesu aendelee kutawala maisha yetu. Tumsifu Yesu Kristo.